Niambieni kwanza, huyu mkandarasi mlimsainisha na kujenga na taa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi tulimsainisha kujenga na taa,
Leo natakiwa nifanye nini?
tuzindue barabara.
Siwezi kuzindua barabara kama haina taa.
Mheshimiwa
Mkataba ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami na taa. Leo mnaniambia nizindue barabara kilomita 1 bila taa, hiyo haijakamilika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya tukio la pale barabarani, sisi tumeshaanza kulifanyia kazi, tumeona kwamba taa zinazohitajika ni taa 20 na taa hizo zinatoka nje. Tumeongea na wenzetu wa TANROADS kwamba tuna kitengo cha TEMESA ambacho kinafanya kazi hizi za kuweka taa. Kufikia mwisho wa mwezi wa 11 tutakuwa tumeweka taa kuanzia pale ambapo barabara ya lami inaanzia kuja kuunganisha hivyo, na hivyo tutakuwa tumekamilisha kilomita 2.1 katikati ya mji huu kuhakikisha kwamba taa zote zinawaka, na tuna hakika kwamba baada ya mwezi wa 11 mwishoni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafurahi sana lile jiwe sikae lile, ili kwa kweli uje kutufungulia hiyo barabara.
Mweka hazina, simamia mapato kwenye halmashauri. Huku ametuvuruga kwenye hospitali ya wilaya na huku ametuvuruga kwenye zahanati, kituo cha afya Ngongowele. Na kwa nini kazi hiyo isifanye na afisa manunuzi? Hatuvumilii watu wa namna hii. Mkuu wa mkoa ulichukua hatua gani? Achunguze na TAKUKURU. Huwezi kumchunguza akiwa kazini, akae pembeni. Akae pembeni ili TAKUKURU ifanye kazi yake. Injinia pale anasema anahitaji tena milioni 300 akamilishe hospitali ya wilaya. Huku mna mgao wa bilioni 1.5, mmechukua hela ya madiwani mmeiweka hapo, mnataka kuomba tena milioni 300 kutoka mapato ya ndani. Nyie mwezi wa 7 wewe ulikuwepo.
Ni kweli.
Chinguile ndio alikuwa anasimamia manunuzi huko. Chinguile alijipa zabuni ya kupeleka mchanga na kokoto. Sawa, kama na kampuni yake huko ifanye vizuri, lakini kufanya